One town. Harambee. Tuna One town. Ande asiende. Tunasema of unity. One town.
Wewe muuaji,
One town.
wewe mwizi, wewe
One town. One town.
Hey! Ogembo ara. Mbuya minto mwambogusi. Bono nacha n'abagisangi bane bari tokoigikomo bamura bonsi buna bara nachire sobo lero bachire gotokwani iga. Igo nataka ase eng'encho moroche seita embura nkoratwere naye ntotagete kogenda bwango. Ninawaomba tafadhali viongozi, kwa sababu tuko wengi hapa, tunaenda kwa mkutano huko Kenya. Ambaye amenishikilia kabisa hapa. Kuna mzee mwingine rafiki yangu ambaye anaitwa Olympic, ambaye tunakuwa na yeye na viongozi wengine wote. Viongozi wetu wa Kisii wengi wako hapa na sisi. Sasa nawaomba tafadhali, kwa sababu ya weather, nitawakubalia wale wageni professional, I mean, principals wasalimie ili tuende Kenyenya, kwa sababu tukifika Kenyenya tutakuwa na rally, tutaongea. Lakini nataka abantu ba minto momanye iga, abana ba minto bara iga ase oborai anene omwana oyo okorokwa Obadia Barongo obeire naintwe okombwatisi sana nonye karwete rogoro borabu omochokoro nare iga omoishimiwa Obiri korwa Bobasi na abana abange korwa Nyaribari iga iga Richard Tongi nare iga Dr. Mbacho nere oyo omoishimiwa Magara ku PDP nara omosubati ori Janet Ong'era korwa Bobasi iga nere okombwatisi kabisa. Naende omosubati onde nare iga ase inao korokwa Bridget Ombati ore nere iga noyonde nare okorokwa Gloria Orwoba naende Rosa Oondo Orondo Rosa Orondo nabange abanto baminto igo ntagete kobabori kamoranje mwaka asanyo nabo bare iga korwa Bogetutu naende ntagete momanye iga ntobwate abarai bande omoshimiwa Dr. Ndari nere okorwa Bobasi abachumbe mbara iga buna bono Anthony Kibagendi bakombwatisia momaete Kibagendi oria ogoteba ng'a Matiang'i twoma noo tore nere iga omoseneto ominto Richard Onyonka na abande naende abanto baminto ntegerere arambe ntobwate abarai bachire aiga rero omaete intwe nabo kuria etogokora egasi amo. Abakuria baito viongozi kutoka Kuria wako na sisi. Mheshimiwa Mwita Nyange ndio huyu, Mheshimiwa Kibiriti kutoka Kuria ndio huyu.
We are working together n'aba bonsi pi n'abarai bande bara abamura mbara abande bare in leadership koru Nyamira buno Mheshimiwa Swanya uri oraria n'abande korwa ari ndoche maega nekeombe gia Jubilee. Nkiombe kinde momanyete? Nkiombe kinde Jubilee ekero togoteba mbele pamoja. Ng'aki togoteba? Jubilee, Jubilee. Abarai ba Jubilee bonsi national nobara pake secretary general, deputy party leader, omomura ori koru Narok koru Moitaleli Ole Kenta koru Narok, omo secretary general nara o koyo minto kobori chikura Dagoretti North koruseni bo machogega to gokwana bare bonsi bone nataka omogaka ominto Ezekieli Machogu ng'aki akoroku Ezekieli Machogu notora Moshe twaigwananire minto notore nere iga nearo togotara komo nabo bamsirete buna tokona kominyoka iga bono abanto baminto tiga mbatebi ase eng'encho tobwate abageni abange naende embura tetotwera toike Kenyenya igoro embura eyatotwerete bogirango maate egasaria emisango ya omopango ore ngo abanto baminto banyamarambe mokobanyora mobatebi iga nkobakera mbuya mono baganyete embura mpaka togaikoo lakini mobatebie twaigwananire nabatokobori chikura komo chiobo president ng'akoirana tore gochi bogirango maate tochi gokora omosangekano boronge Nyamarambe naende tokore oyonde etago tokwanie abanto baseito babogirango maate twaigwananire. Basi bono tiga mbatebi sasa niko na ndugu zangu wale ambao tunatafuta uongozi nao. Mnataka kuwasikia? Mnataka kuwasikiza? Aya, niko hapa na Violet Nyapara, Sakari Onduso, Olim Makumba, Abdalla Matoke, Paradiso una nawatebia, Vincent Akama, Nyangwenya, Nyange Nyabwomanga, Henry Obanyi, Evans Michoma. Aba nao togokora emeremo komo bakorigia ekerogo iga ngocha kwebanga more. Aya, naigure. Aya, niwaletee wenzangu wawasalimie wale nimeandamana nao hapa. Kwanza kabisa hapa kwa gari niko na kiongozi wa PNU kutoka Meru, Mheshimiwa Peter Munya, ndio huyu hapa. Alafu niko na kiongozi wa Wiper, presidential candidate wa Wiper, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Pia niko na kiongozi wa DAP-K, ndugu yangu maalum Eugene Wamalwa. Pia niko na ndugu yangu mkubwa, the second deputy president of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Alafu pia Monyi Wete, niko kiongozi wa PLP anaitwa Martha Wangari Karua, ako pale nyuma anakuja. Sasa nataka hawa wasalimie dakika 2, tukimbie kwa mkutano kule Kenyenya. Hapo ndio tutapiga speech nyingi. Sasa nianze na Mheshimiwa Peter Munya, salamu.
Watu wa Ogembo hamjambo? Ogembo oye! Kisii oye! Leo tuna furaha kubwa. Nimekuja na ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i.
Tuone kama Kisii hapa mumemshikilia. Mumemshikilia? Mumemshikilia? Kwa sababu tunajua yeye anaweza kazi. Yeye ni mchapakazi, alikuwa uti wa mgongo katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Mpaka akakuwa chairman wetu cabinet. Akasaidia kazi ikafanyika vizuri, kazi ya elimu, kazi ya ardhi, kazi ya security, yote akanyorosha. Sasa si mnaona ana uzoefu wa kutosha kufanya hiyo kazi ingine ya ile kiti ingine? Mtamuunga mkono? Msipomuunga mkono, charity begins at home. Lazima mmuunge mkono hapa ndio ile Kenya ingine ikuje na inaingia. Hata hivyo tunafanya kazi pamoja zote as United Opposition. Hii team mnaona hapa. Siku ile tutakubaliana yule atachukua, tutaenda pamoja na huyo. Sawa sawa? Timu nataka tushikane hivyo ndio tuweze kung'oa Kasongo. Aende nyumbani asiende? Aende asiende? Harambee! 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 Amemaliza Kenya kabisa. Kuna watu wanasema Kisii na atunyarire. Na atunyarire bwana. Na atunyarire bwana. Atunyarire bwana. Tunataka siku za mwisho tumalizane na timu hiyo ya wezi, wezi wa mabavu, wauaji watoto wetu, waondoke Kenya ipate nafuu. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Asanteni.
Haya, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Ogembo oye! Hamjambo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Harambee! Harambee! Ninyi huku ni one. Asante. Sasa sisi tumekuja hapa, hii ni siku yetu ya tatu, na tumekuja kwa sababu moja peke yake. Tumekuja kuongea na Abagusii, na Abagusii tumeongea na Abagetutu, Abanchari, Abamachoge, tumeongea na Ababasi, tumeongea na Abanchari wote, tumeongea siku tatu sasa. Na leo tukiwa hapa tunauliza sisi yale tumeuliza kule kwingine, tumeuliza kama muko tayari kutupa kiongozi huyu Dr. Fred Matiang'i twende naye. Watu wa Ogembo, muko tayari? Muko tayari? Mboya more, mboya muna Abagusii, mwatoire omugambo muya Dr. Fred Okengo, togende tunyore serikali, togende tunyore obugambi bwa Kenya. Muli tayari? Muko tayari? Hebu nione kwa mikono yote mbili kama umeamua. Ai, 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 ai. Na Kasongo. Alpha Miruka, nasikia amekatalia kwa Kasongo, amekatalia huko. Kama anakatalia kwa Kasongo, aende asiende? Ninyi umeamua Kasongo ni one term. Basi kama yeye anakatalia huko, nimeona hapo muko na viongozi wengi ambao wanaweza fanya hiyo kazi, ama namna gani? Nimeona mtu anaitwa hapa Olympics, anaweza hiyo kazi. Nimeona ndugu Ondari na wengine. Sasa pia nimesikia gavana wenu Bwana Arati pia amekatalia huko. Nasikia alikuwa amesema eti Dr. Matiang'i na team ya Alternative Government tusikanyage Kisii. Ametutumia wahuni watufungie stadium, wahuni na mapanga na mawe, Eti watupige sisi na kijana wenu huyu Dr. Frederick Matiang'i. Lakini nimeona hapa Gusii mlikataa hiyo mchezo, mkasema shetani afanye nini? Si walishindwa? Si tuliingia Gusii Stadium? Na sasa Bwana Arati sisi tumemwambia arudi asalimu amri afanye kazi na huyu Matiang'i, sawa sawa. Lakini asiporudi, si muko na vijana wanaweza fanya hiyo kazi? Nimesikia tuko na kijana Daktari Ondari, si hodari? Tuko na Machogu, huyu amekuwa waziri, si anatosha? Simba Arati arudi afanye kazi na Matiang'i ama aende nyumbani na Kasongo 1, Arati 1. Asiporudi basi aende asiende. Huyu Kasongo tunasema one term, sababu nchi hii ameiharibu. Sekta ya afya, nikiwa na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta, tulikuwa tumeleta ile mambo ya Linda Mama. Wamama walikuwa wanazaa bure, tunawalinda, awe mama wa bodaboda ama yule askari ama muuguzi. Sasa wamama wetu wanakufa, wamama wakizaa wanaleta maisha na wanakufa. Mambo ya SHA tulitoa Linda Mama, NHIF akaleta mama inaitwa SHA, she, shi, sho. Hiyo inafanya kazi kweli? Kama ameshindwa kuunda afya, ende asiende? Elimu ya watoto, funding model aliyoleta haifanyi kazi. Kama ameharibu elimu, aende. Wanapora Kenya usiku na mchana, wanapora Kenya. Unasikia bilioni 11 ya SHA imepotea. Sasa tuko tunasikia tena ya kwamba mabilioni ingine pia inaendelea kupotea. If you give him another term, 5 years, hakutakuwa na Kenya tena. Amepora, alikuwa anauza JKIA, alikuwa anauza Ketraco. Sisi na huyu kuuza Safaricom, anataka kuuza Kenya Pipeline, anataka kuuza refinery ya Kenya, na tunasema Bwana Ruto, we will stop you, hautauza Safaricom, sawa sawa. Na tunaambia Vodacom, an international reputable company, stop dealing with this corrupt regime ama we'll face you kule kotini, sawa sawa. Mtatuunga mkono jamani? Tusimamishe damu ya Gen Z kumwagika, mtatuunga mkono? Tutembee na huyu Matiang'i na huyu Kalonzo na huyu Riggy G, tuunde serikali. Mwisho niwaibie siri. Hizi siku tatu tumekuwa Kisii, nasikia Kasongo halali bwana. Amekuwa anaona umati kama wa Ogembo, anapigia Arati simu, anamwambia hiyo ni nini naona? Anaambia boss, hiyo ni AI. Oro simu, hiyo ni nini nimeona hapo? Anasema bwana, hiyo ni AI. Wewe Kasongo, nikwambie, tuko hapa live kutoka Ogembo, hii sio AI. Ni mbaya. Semeni mbaya. Semeni mbaya. Hata akikuja hapa kununua vijana na ile na hiyo pesa si ya Ruto, hiyo pesa ni ya World Bank, ni pesa yenu, mkule sawa sawa. Hata akuja na nyota Ruto ni one. Hata akuja na jua Ruto ni one. Hata akuja na mwezi Ruto ni one. Mmeamua. Hata aweke mawe ni one. Ni mbaya, sema mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Tuko na pressure ya mvua hapa Kisii, tutanyeshewa vile tulinyeshewa jana Nyamarambe. Sasa hivyo nawaomba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Ai, ndugu yangu Fred, hawa korera zangu wanasema hata lazima tuongee nao, sio? Basi asanteni korera zangu, niliwapatia wasichana wawili zeka, naona nitawaleta, lakini pia vijana huko Ukambani wamelea sana huko. Kwa hivyo ni furaha tele kufika Embo, Gucha, Kisii ili kusalimiana mapema.
Nataka niwaulize, vile tumezunguka hizi siku mbili tukiona maajabu ya Wabagusi, nyinyi mko pamoja na wengine ambao wanasema Ruto ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Acha tuone mkono, tuone. Hata wale wako Amerikani, hata term. Unajua Wakisii wako everywhere. Saa hii nimepigiwa simu nikatumiwa message na mtu anaitwa Job Nyangenya Mbomanga kutoka Dallas, Texas. Anasema tuwasalimie. Wangapi wakubali hizo salamu zao? Na hata sijui kama wengine wanataka vita ama hataki, ni vile ipo. Wakisii wote ambao wanatuma pesa walikuwa wanatumia kutumia Western Union. Sasa hata siku hizi unaweza ukatuma kwa M-Pesa. Na hii serikali ya Ruto tunajua ananyemelea wauze ambayo inaleta maziwa mengi Kenya hii. Ni kama Waingereza walisema, the goose that lays the golden egg. Na ndio tunasema hatuwezi kampuni ya umma ya Kenya iuzwe kiholela, huku tukijua ingawaje ni kampuni kama Vodafone ambayo iko na umaarufu duniani kote, na tunajua wao wenyewe wanazingatia ukweli na uwazi. Tunataka wao wafikirie uhusiano wao na Bwana Ruto na shirika la M-Pesa. Safaricom ni kampuni ya Kenya. Hapa ile pesa ambayo inasambazwa Kenya nzima, it is in billions kila siku. Kwa hivyo nasema lazima wananchi wahusishwe. Mnakubaliana na sisi? Wangapi sema hiyo haiwezi kuuzwa tu kiholela namna hiyo, na tunajua hiyo ni pesa kina Ruto na wenzake wanaweka kwa mfuko wao. Kwa hivyo mimi nilikuwa mstari wa mbele wakati tulikuwa tukiunda katiba kusema vile naona wamezaana, wameongezeka. Mimi nilikuwa nikipressurize kwamba kama kutapatikana additional counties kando na ile 47, hata Gucha ilichelewa kwa sababu ilipatiwa district at a certain time. Gucha ingekuwa tayari ni county, na mimi najua kwamba nyinyi mko mstari huo. Tukisonga mbele, tutaangalia vile tunaweza kurekebisha makosa haya ya kihistoria. Two counties. Gucha ilikuwa imewekewa mbele, huku ni anaitwa Kristo Bure. Wangapi wanakumbuka Kristo Bure? Na kwa Profesa Ongeri. Kwa hivyo tutahakikisha tunashikamana. Mimi nimekuwa kila wakati mstari wa mbele kuleta Kenya hii pamoja na ndugu yetu Raila ambaye alilala hiyo miaka 15 nashikilia Raila, tunashinda tena hatushindi, tunashinda tunaibiwa. Hii timu hii ambayo iko na Fred Matiang'i na Riggy G na Wamalwa na Martha Karua, hii timu hii haiwezi kuibiwa. Kwa hivyo tunasema leo tunatoa onyo na msifadhaike. Korera za msifadhaike. Ati anaweza kukatalia pale ati huwezi kushinda rais. Nataka mweka rais wao one term. Juzi upande wa nchi inakaribia wakati Sheikh masomo ya watoto wa vyuo vikuu alitimuliwa, akaondoka kwa helikopta, mtu atoke. Wakenya wakapatia nguvu vijana Afrika nzima, na wakasema lazima serikali ambayo inaundwa iwe ni ya uwazi, hawataki serikali ya wizi. Nyinyi hapa Gucha mnakubaliana na vijana wetu, mnakubaliana pia na viongozi wetu. Mimi nimekuwa kule, nimeangalia, nilikuwa na Kibaki, hata nilifanyia Moi kazi kama waziri wake wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje ya Kibaki, nikawa waziri wa elimu kama Fred Matiang'i.
Tukanyorosha, tukaleta free primary. And hiyo sasa hata ujui mtoto akienda class 10, grade 10. Sisi tulikuwa tumetengeneza. Kwa hivyo tukichukua serikali tutarekebisha. Mimi na Matiang'i ambayo tulikuwa mawaziri wa elimu one time, tunaweza kushinda kutengeneza maneno ya education ya watoto wetu. Kwa hivyo elimu ya watoto wetu ni kitu cha maana. Juu ya madawa maelezo na ndugu zangu wale wengine. Kwa hivyo tukiwa hapa Ogembo, Kenya imetetemeka na Abagusi. Abagusi wachezi. Polisi tulisema wahakikishe usalama wa wananchi, wakashindwa. Kule Nairobi walikuwa hujui wahuni goons na polisi wanasaidiana. Basi hapa Kisii wakatuambia tutaonyesha njia. Magunu alinyoroshwa mpaka polisi wamepata laini. Kwa hivyo hiyo maneno hiyo, Wakisii wachezi, wakiamua wameamua. Na kwa hivyo tunatoka hapa tukiwa na nguvu zaidi. Hebu mjipigie makofi korera zangu kwa kuleta adabu kwa serikali ya Ruto. Na tena kazi ya polisi ni kulinda amani ya wananchi, sio kuleta maguni alafu kuua vijana kama vile waliua 2024. Na hiyo damu ya watoto wa Kenya haiwezi kuwa ilimwagika bure. Tutahakikisha kwamba haki inafanyika, haki kwa kila mwananchi wa Kenya, haki kwa mtu wa Gucha, haki kwa Mkisii mahali alipo. Kwa hivyo hapa pia ninaandamana na kikundi na naona wana hata dada yetu, I think she'll have arrived by now, mother. Lakini hapa tu karibu Bobasi, mimi ujue ni korera wa kweli. Mimi mjumbe wa Bobasi ni wa Wiper. Nipigieni makofi Wiper Patriotic Front. Mheshimiwa Innocent Obiri ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na ndugu yangu Fred Matiang'i. Tuko na Victor Swanya ni deputy chair kutoka upande wa Nyamira. Tuko pia na Honorable Muriuki Ndwiga, deputy secretary general, organizing secretary. Tuna mzee wangu rafiki sana anaitwa Nyambane, angaja yuko Kenyenya, lakini hapa ni karibu sana. Yeye ni the chairman wa Gusii Professionals na Business Community huko Nairobi. Alafu tuna Mheshimiwa Joram Makori, vile vile is member hiyo team ya Nyambane. Tuna mama anaitwa Vicky Onderi Cherarani. Ako hapa Cherarani anauza ama anatengeneza hata wine ya ndizi ya Kisii na anapeleka kila mahali. Huyu mama hatari sana. Tuko pia na Mheshimiwa Nora Bosibori, mtoto wenu ambaye anatafuta kiti ya kule Dagoretti North. Ako huko msichana amesoma mambo ya ICT, anasomesha hata South Africa, na yeye na mimi na Raila tulimkataza last time, lakini safari hii hawezekani. Watu wa Dagoretti North wamesema ni Nora Bosibori, tumpigie makofi. Alafu tuko na Ezina Mokua, MCA wa Nyamira, ni wa Wiper. Tuko pia na Dr. Mbuno Erastus, MCA kutoka huko Minority Majority Leader Kitui, ameandamana na sisi. Tuko na Mheshimiwa Kie Catherine, hiyo ni team Kalonzo kama MCA wa huko Machakos. Tuko na Jacinda Mwoni, MCA kutoka Kitui. Tuko na Youth League leader na inaongozwa na Swale Abraham. Wako wapi hiyo timu? Utawaona wako kila mahali. Na pia tuko na Mheshimiwa Mawathe ambaye amechaguliwa na Wakisii wengi. Mheshimiwa Mawathe is right, mjumbe wa Embakasi South. Mahali timu hii inasema lazima tushirikiane, na tumekuja kuuliza nyinyi wa Kisii, nyinyi Korera, Wangama asema tufanye na vile my friend Mheshimiwa Wamalwa amesema, hata kuna msichana wenu ametanguliwa fukuzwa kiholela kwa Senate, lakini anamsaidia sema vile Wamalwa amesema. Sasa ndugu amepatiwa mamlaka kama Kiongozi wa jamii ya Abagusii. Nataka niulize wangapi wanakubaliana na uamuzi huu wa kina Ongeri? Wangapi? I'm going to put a question. I'll put the question hapa Ogembo. As many as of the opinion that the Honorable Fred Matiang'i is the only official spokesperson and the presidential candidate ya watu kutoka Abagusii. As many as of that opinion say aye. Hey, as many as of the contrary, huyu ndugu, sababu sasa amevalishwa mamlaka hayo. Simba Arati, chukua weka kwa court. Unajua hata mwili wa Matiang'i anaweza kuingia ndani, sio? Wako kwa Kasongo wakimbilie usalama. Wangapi? Na mimi kora kwanza mnajua kama vile ndugu ambaye atachukua mamlaka Riggy G anasema mkimpatia, Riggy G anasema yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Asanteni sana, thank you.
Tafadhali tufupishe, lakini lazima tusikize mheshimiwa ndugu yetu, Second Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Haya, Ogembo oye! Hai kazi. Oh, nisalimieni salamu za makuzo, makuzo, makuzo. Familia. Leo sitaki siasa mingi. Nataka niongee na familia. Kwa makosa. Nasikia kamika. Hata ile mjumbe wenu hapa ni mtu ya Kasongo. Anaitwa nani? Kwa Kasongo ati Riggy G amekuja kusalimia makuzo. Kwani hapa ni kwake? Eh? Mimi kabla nianze, mnajua chama yangu inaitwa nini? Kazi yake ni kufanya nini?
Ngo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Basi sisi
Ya maana sana ya jamii ya Abagusii. Katika hiyo sherehe, wazee na jamii wameamua ya kwamba kiongozi wa jamii ya Abagusii si mwingine Kengo. Haya. Hai kazi. Ndio huyu kiongozi Fred Matiang'i afaulu. Heshima nyumbani. Hamwezi kumpatia kazi ya kukinga jamii, alafu mnakubali anatukanwa na vijana ya Kasongo hapa nyumbani. Huyu mjumbe wenu hapa kazi yake ni kukaa na Kasongo, kutukana Matiang'i na kutukana jamii ya Wamgusii. Huyo kijana aende asiende? Aende asiende? Kama yeye angekuwa anapenda jamii ya Abagusii, angekuwa hapa leo na Fred Matiang'i. Yule kiongozi wote wa Abagusii hako hapa leo, ako pande ya Kasongo. Na nyinyi lazima sasa mtenganishe ngano na zawani, si ndio? Wasaliti ya jamii muwaweke kando. Huyu Matiang'i ndio afaulu. Kwa hivyo mko na kibarua, musafishe hiyo vijana wanamsumbua Matiang'i na jamii, muwaondoe, si ndio? Huyu gavana yenu hapa anaitwa nani? Ati Simba?
Alisema ati Riggy G asifike Kisii. Hapa Kisii ni kwake, Kisii ni ya mama yake. Atanizuia kufika Kisii nione my cousin? Nimefika sijafika? Hapa ni wapi? Walikuwa huyu Kasongo anasema ati Riggy G atokagi mlimani. Hapa ni Nyandarua, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyeri, hapa ni Meru, hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Riggy G amefika hajafika? Wewe Arati utadu, utadu, utadu. Mimi Simba Arati ulichaguliwa na watu ya Kisii. Mbona unapangia Keroka na Kisii Town? Umepanga waumize Matiang'i na marafiki zake, waumize wamama, waumize watoto. Wewe huna adabu, unachaguliwa na watu ya Kisii. Siku kubwa ya ndugu yako akifanywa mfalme wa Abagusii, unapanga wakora kuja kupiga ndugu yako nyumbani. Wewe umepewa na pesa na Kasongo, kichwa imeharibika. Ndio aende asiende? Aende. Wangapi wanasema Simba akuwe one term, one term, one term? Msilete mchezo kwa safari ya Fred Matiang'i. Mkikubalia watu wamtatize, wapatie nyinyi pesa kidogo. Mtu yote anapanga fujo kwa kiongozi wa jamii, anapanga mapanga, fimbo, miti ya jembe kuja kuvuruga mkutano ya Fred Matiang'i. Huyu ni msaliti na ni adui ya jamii. Ambe mutasafirisha Arati na huyu Meroka, huyu Fred Matiang'i apate amani, na sisi tutatembea Kenya nzima. Tuko hapa, juzi nimepitia Bomet, hawa watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Wakipsigis, mmeumiza hao siku mingi. Hawana barabara, maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5. Tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo, tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Tunakuja siku 5, alafu tutaambia wa Kipsigis maneno mpaka masikio ikuwe moto. Si ndio? Harambee! Aende nyumbani asiende? Wasaliti waende nyumbani wasiende? Kwa sababu tuko na safari mrefu, tutakuja tena na tena tuongee na nyinyi kabisa, si ndio? Nikirudi nyumbani nisalimie makazi. Mtakuja kutembea Monyoro? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa, lakini siwezi kubali mkuje mpaka nijue, mpaka nisikie Matiang'i hapana tukanwa na vijana mkiwa hapa. Huyu Matiang'i anatukanwa mkifanya nini? Huyu Matiang'i akitukanwa ni jamii nzima imetukanwa. Unajua huyu Kasongo tulikuwa na Machogu. Mnajua Machogu? Kiongozi wa maana sana. Huyu Machogu tulikuwa waziri, alikuwa anatetea wa Kisii, andikwa anawatetea, jeshi kiandikwa watu anawatetea. Kasongo vile anachukia jamii akamfukuza. Vile umefukuza Matiang'i, umefukuza Machogu, hii jamii itabaki na nani? Huyu Kasongo hana adabu, anachukia nyinyi. Jamii ya maana sana ya Wabugusii. Unajua vile aliniambia? Niliona aibu sana. Anda sitaki kuharibu nyinyi roho. Eh? Nitachafua roho zenu. Nitachafua. Okay. Ati yule kiongozi wa Abagusii Yule anatakiwa ni Silvanus Osoro. Au si madharau? Ni madharau, si madharau? Wewe Kasongo, sikia. Hii jamii ya Abagusii ulikuwa na dharau, unasema ati Osoro ndio kiongozi. Jamii sasa. Asanteni sana. Niko na Senator Murango, niko na wakili Edward Mureu, niko na MCA Mathenge na waheshimiwa wengine. Kwa sababu ya mvua tutakuja tuongee na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asante.
Ara Ogembo harambee! Abantu ba minto, tuko na viongozi hapa wengi. Ngoja, ngoja kidogo. Hata viongozi wa ningependa tafadhali kama mtatu ndio nitamuita senator, ngoja. Nataka tusikizane. Ntoigwanaine? Gusii bonsi nobare. Igo mokong'anchera kamoranche ase eng'encho y'engaki. Alafu abasubati aba batato bakorigia ekerogo iga, kero oyomo rieta na ekerogo akorigia. Erinde abande tochi gokwana Kenya gose bono tari boigo. Basi aye Senator kira igoro China na kiti twende, alafu twende kwa Bridget ape senator.
Haya, ninchoria mokoigwa roba ebarimo. Mimi sina woga. Mimi nilienda kukuchukua kiongozi wetu Fred Okengo Matiang'i. Mliona mama mwingine huku akienda kumchukua? Si ni mimi peke yangu? Sasa nataka niwaambie hivi, Igagusi tunahitaji women rep ambaye anafanya kazi na Abagusii. Pigana na Abagusii, si ndio? Sasa kwa sababu ndio alininyang'anya ile kiti yake ati kwa sababu ya kuchukua ndugu yetu. Si mtanipanguza machozi? Si mtanipanguza machozi? Si mtanipanguza machozi? Harambee! Harambee!
Haya, Mama Janet,
Abamachoge fire! Nje tindi gokwana ekerogo nkorigi momanyeti ekerogo gieto kia botambe. Bono nataka kuongea kitu mbili tu. La kwanza, mimi nataka kusema Kasongo lazima aende nyumbani kwa sababu sisi kina wamama aliudhulumia vijana wetu Gen Zs. La mwisho, tunawaomba nyinyi viongozi wa United Alternative Government muwe kitu kimoja, mtupatie candidate mmoja. Harambee! Noonde se timu ya Matiang'i ninche ng'ina banto ekerogo kia women rep nkonga mole.
you are breaking. Can we want to? No, you are making speeches.
Kwa sababu ya muda sitaki kupoteza. Naitwa Rosa Orondo, nang'ang'ania kiti.
Women Rep Kisii County. Asante sana.
Igo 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 igo. Agwo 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 agwo. Vicky Nyaboko ndari echararani obo Women Rep Kisii County.
Machoge arambe! Ara kupirichiti ombati omo machoge korie karokia bagu. Matiang'i arambe! Bridget arambe!
Minto mbuya more. Omo ntomete inchi komorigi namoretire. Egasi erayo oboseneta na obogavana. Ngasi kimotagete esenigwe.
Mintombu ya more. Aya, nitingizie kidole, nitingizie kidole, na sio ya Moi. Hii kidole ni ya nini? Ni kidole ya nini?